Warwako wach Nyasaye.
Inua mkono tukikaribisha neno la Mungu.
Sir wachni.
Meza neno.
Jadiera.
Yesu apaki.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu paki.
Ting'ie badi kama ne Nyasacha
Inua mkono yako kwa Mungu wetu.
ma jang'uono kendo jahera
Ni neema na ni wa upendo.
momiyo wayudore kendo ka wangima kawuono.
Amefanya tumepatikana tukiwa wazima tena siku ya leo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Chunya luor e nyim Nyasaye
Moyo wangu unaheshimu mbele ya Mungu.
kendo asewinjo weche mabeyo nyaka ne wadonji
Nimesikia mambo mazuri tangu tuingie.
ma Jehova Nyasachwa osewuoyo kodwa
Jehova Mungu ameshaongea nasi.
kendo ma wasewinjo kokalo e dho jotichne.
Tena nimesikia kwa kupitia mtumishi wake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo.
Agano la Mungu linasema neno la Mungu li hai tena linatenda.
Otiyo ne ng'ama oikre mondo otine.
Linatenda kwa yule amejiandaa limtendee.
Kendo otiyo ne ng'ama nikod gima dwaro mondo mi olosne.
Tena anatenda kwa yule alicho na kitu ambao anataka kutendewa.
Wach Nyasaye inyalo wuoye nyaka odhiambo.
Neno la Mungu wanaweza kuongea mpaka jioni.
To kata wuo kodi ma piny ru ka ok ikawo thuolo mondo mi ikete e tich, ok onyal konyi.
Hata uongeleshwe mpaka asubuhi, lakini usipoweka hilo neno kwa kazi haitakusaidia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech jasigu mwakedogo gimoluoro en mana wach Nyasaye.
Adui tunayepambana naye anachokiheshimu ni neno la Mungu peke yake.
To mano emomiyo iwinjo ka sama ng'ato ochopo e lweny moro to oparo wach mane owinjo chien.
Wakati mtu amefikia vita fulani, anawaza neno alilosikia nyuma.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To owacho ni Nyasaye chieng' cha niwacho ma.
Anasema Mungu, siku hiyo ulisema hili.
Sama owuoyono nitie wach maket mobiro.
Wakati anapoongea kuna neno la ajabu ambayo limefika.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Koro Nyasaye osepidho chunywa kod weche mabeyo nyaka ne wadonji.
Mungu ametandika moyo wetu mambo mazuri tangu tuingie.
Aonge kod wach manyien ahinya mabiro miyi.
Sina jambo jipya nitakalo kupea.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Bende aonge ujuzi mar puonjo.
Hata pia sina ujuzi la kufundisha.
An akia kaka ipuonjo.
Hata sielewi jinsi ya kufundisha.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To kiyie mondo iwinj wach achiel ma ng'ama ochung' ka biro wuoyogo kodi.
Utakapokubali kusikia hata neno moja ambayo mtu amesimama hapa anataka kunena nawe,
Bedo ni ka ok ibi kwano kaka asara.
kukaa hapo kwako hautahesabu kama hasara.
Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Thuolo mang'eny ji ohero mana joma wuoyo kuomgi kodgi kuom gik ma giloyo.
Nafasi mingi watu wanapenda kuongeleshwa kwa yale mambo ambayo wanayashinda.
Kendo kiwuoyo kod ng'ato e gima nokalo nyoro, onyalo siro kendo onyalo mor sawa sawa.
Ukiongea na mtu kwa jambo ambalo alipita jana, anaweza furahia tena anahimiza hilo neno kweli kweli.
To ka Nyasaye ochomo wach moro motimo kutu e chuny ng'ato ma ng'ato opando, tineno kibedo jasike.
Na endapo Mungu ameelezea mtu kitu ambaye imekuwa kama kutu maishani mwake, anaweza kuwa adui yake.
Nawinjo kipako Nyasaye.
Nilisikia wakisifu Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To minwa bende ochako doko nuoye
Na mama yetu pia akarudia hilo jambo.
ni ngima polo mwadwa dhiye ong'aw mabor.
Huko mbinguni tunakapokwenda imening'inizwa mbali.
Ma ka dang' awondi kod kalongolongo tuk nyithindo to mano nyalo bedo asara.
Hata nikikudanganya na mchezo ya watoto itakuwa hasara.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata dang' abembelezai mondo ihera,
Hata nikikubembeleza kana kwamba unipende,
to aonge kod ponda madwa teri.
sina mbingu mahali pa kukupeleka.
Ma wadwa dhiye to wuon go ema ong'awo.
Ambaye tunataka kwenda mwenyewe ndiye ameiweka kwa umbali.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro ka wuon go oseng'awe to chuno ni nyaka watimne gima wuon go dwaro.
Kama mwenyewe ameiweka mbali, lazima tutimize ahadi zake venye anataka.
Nikech awinjo jakwath ka minwa wacho niya, kata mana dichuo mokendi onge kod teko e wachno.
Na nimesikia mchungaji akisema hata Aliyekuoa hana nguvu kwa hilo jambo.
To kata sani ineno kichiene to gima ditimie onge.
Hata saa hii anaona kama anapagawa, lakini hauna jambo la kufanya.
Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Seche moko kiwuok ka,
Wakati mwingine ukitoka hapa
bang' dhum Roho Maler tidhi luoko long' molaye.
baada ya kunena na Roho Mtakatifu, unaenda kuosha longi ambayo amekojolea.
Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Ok ni gino timre kuom mor mar ng'ato.
Sio hilo kwamba linatendeka kwa furaha ya mwingine.
To mano nyalo bedo ka lweny ng'ato ma ng'ato kale to chuno ni nyaka olo.
Hilo litakuwa vita ya mtu ambaye mwenyewe anaipitia na inamlazimisha kuishinda.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kendo seche mikalo mach, kwanri jahawi.
Wakati unapopita motoni, jihesabu kama mwenye heri,
Nikech nawinjo ni onge dhahabu midhiga us kaka okale mach.
kwa sababu nasikia kwamba hakuna dhahabu ambayo itauzwa bila kupitia motoni.
Amena.
Bwana asifiwe.
Kiny idwa golo ng'ato makalo kama tek mani ae.
Ukitaka kutoa mtu ambaye anatoka mahali pagumu, mahali wewe ulitoka,
To kane ok ikalo kanyo, idwaro wach mane midwa wacho ne migolego.
na kama wewe hujapitia hapo, utapata jambo gani la kumtoa kwa hilo neno?
Fwaye badi kama iwach na amen.
Pungie mikono na useme amina.
Donge mano emomiyo aluoro warruok.
Hiyo ndio maana naheshimu wokovu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gima nwanwang'o kuom ng'uono.
Kile ambacho tulipokea kwa neema, na kama ingekuwa vyema ingenunuliwa na pesa.
Ma kane obed ni inyiewo kod pesa. To samoro constituency mi ae ji abich kende ma dikoro ni kode.
Na saa zingine mahali unapotoka ni watu watano tu ndio wangekuwa nayo.
Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
To nobiro ni ji ajia.
Alikuja kwa watu wa hivyo.
Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Emomiyo kata kachung' tachalo dhano.
Hata nikisimama hapa nafanana mwanadamu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Paulo wacho ni ok anyal pakora.
Paulo anasema siwezi jisifu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To dang' apakra nade?
Nitajisifu vipi?
To kudho ni e iya.
Lakini kunayo miba mdomoni mwangu ambaye ni ajenti ya shetani,
Ma en agent mar Satan. Ma Nyasacha oro mondo mi ochuogo iya apargo weche moko.
ili Mungu amtuma nidunge tumboni niwaze mambo mengine,
Mondo goka kik yomb chuog mon.
ili kwamba bega langu lisishinde wanaume na wanawake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mondo goka kik yomb chuog mon.
Bega langu lisishinde wanaume na wanawake.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
To ka wabedo ka nikech warruok,
Na kama tu hapa kwa sababu ya wokovu,
to kara warruok onego bed warruok Salome.
kumbe wokovu yafai kuwa wokovu Salome.
Agoni Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Nikech Muma wacho ni wan e chumbi mar piny.
Agano linasema kwamba sisi ndiyo chumvi ya ulimwengu.
Mano ng'ama ower mopong' Roho Maler.
Huyo aliokoka na kujaza na Roho Mtakatifu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kendo dala moger e wiye got ok nyal pandi.
Boma ambalo limejengwa juu ya mlima haiwezi fichwa.
Haleluya.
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 Emomiyo Nyasaye nokeli
Ndio maana Mungu akakuleta ili uwe hapa.
mondo mi ibed e hema. Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Koro dala mong'aw maborno
Boma ambalo limewekwa mbali, yeye pia iko na formula zake.
obed kod qualifications mamake. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Jakwath en kod qualifications.
Mchungaji liko na formula zake, iko sio kupita tu.
Ok en aena yoro. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech jal mane oloso yor ngima ok nokalo mayot.
Yule ambaye alitengeneza njia ya uzima hakupitia kwa njia rahisi.
Agoni Yesu erokamano.
Haleluya.
Nochwe kod tonge go kuthe.
Alichomwa na mikuki na miba,
Kichwade to dong' duk gang'uola e kind mon gi mare.
akichapwa na anabaki uchi na nguo ndogo kati ya wanawake.
Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Chuny ogo ni Nyasaye ni erokamano.
Moyo wangu ukashukuru Mungu ambaye ameleta vijana wangu wawili hapo nyuma.
Mokelo yawuota ariyo moko chien kanyo. Nyasaye ogwedhona upael gi wuod Obama.
Mungu awabariki vijana wangu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Chuny oherogi ahinya.
Moyo wangu nawapenda sana.
Kendo gin nyithindo mabeyo jakwath.
Tena ni watoto wazuri mchungaji.
Jachien ema rach.
Shetani ndiye mbaya.
Yesu opaki. To nalamo Nyasaye kudonjo.
Amina. Niliomba Mungu anapoingia, Mungu awakae fanye mkae hizo viti ziwe zenu.
Nyasaye mondo mi ubed e kombego obed mau. Nitie gimomiyo ng'ato nyalo manyo wach Nyasaye.
Kuna sababu ambayo inaweza fanya mtu kutafuta neno la Mungu.
Amen.
Amina.
To ka ng'ato ok nyal dhi kod wach Nyasaye,
Na kama mtu hawezi enda na neno la Mungu,
to mano ema biro kelo parallel lines ma awinjo ka minwa wuoye.
na hiyo ndio italeta kuparalyze ambayo nimesikia mama yetu akiongea.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wan wayie, wabiro luwe, wabiro tiye.
Sisi tuliamini, tutafuata, tutamtumikia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wabiro luwe, wabiro tiyone.
Tutamfuata na kumtumikia.
Nikech nowaseneno nyak mar gik mane omiyowa.
Tushaona mazao kwa yale mambo ambayo ameshatupea.
Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Iwinjo Sela, kata kibet kanyo.
Unasikia Sheila, hata ukikaa hapo, Bwana asifiwe, kuna sababu ya kuokoka.
Yesu opaki. Nitie gimomiyo onego wari. Haleluya.
Amina.
Nitie gimomiyo onego wari.
Kuna sababu ambayo inafaa uokoke,
Nikech kawuono kata klas minitie en kama wuonu no ok ochopo.
kwa sababu hata darasa ambayo uko babako hakufika hapo.
Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
To ka ok en kuom warruok,
Na kama sio kwa wokovu, sasa sisi ni nani Omala?
to wan ng'a omala. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata inyuol nyathi maber,
Hata uzae mtoto Nzuri.
To nawinjo ka Roho Maler wuoyo Jumapil mokalo.
Nilisikia Roho Mtakatifu akiongea Jumapili imepita.
Sama ng'ato omako ich okia ni oting'o jakuo.
Wakati mtu ametunga mimba ajue amebeba mwizi, hata si furaha yake.
Bende kumoro ne. Kia ni onyuolo chot.
Ajue amebeba msherati, hiyo pia si furaha yake.
Mano bende kumoro ne. Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Mana ka nawinjo ni nyuolo ng'ato e kabila en accident.
Nilisikia kuzaa mtu kwa ukabila ni kama ajali.
Onge ng'ama neno owacho ni Nyasaye no oyier kama onyuole.
Hakuna mtu aliwaambia Mungu kwa achague mahali pa kuzaliwa.
Haleluya.
Haleluya.
Apako Nyasaye.
Nasifu Mungu.
To emomiyo ka warruok oriwowa,
Kama wokovu imetuunganisha, lazima wokovu ikuwe wokovu.
to nyaka warruok nobed warruok. Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Nikech Paulo wacho ni kuom ng'wono mane omiya,
Paulo anasema kwa neema aliyenipea nilijenga misingi.
naguro mise. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kendo koro kawuono ji gedo ewi misego.
Na sasa hivi wengine wanajenga kwa hiyo misingi, lakini kikuu
To gima duong', onge mise moro manochako chung kendo.
hakuna msingi ingine itakayosimamishwa tena.
Amena.
Amina.
Onge moro.
Hakuna ingine.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To nyaka iyie mana gedo ewi mane oseketi.
Lazima ukubali na kujenga juu ya kile kilichowekwa.
Haleluya.
Amina.
Nikech wan kod warruoge mang'eny alero.
Tunaona wokovu mingi Nyalego.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Achiel kende mar Nyasaye.
Lakini moja tu ndio ya Mungu.
Nawinjo ka msumba Nyasaye moro puonjo.
Nilisikia mtumishi wa Mungu akifundisha.
To nowacho ni jachien kod gik mang'eny ahinya.
Alisema shetani anayo mambo mingi sana.
Yesu opaki.
Amina.
Kendo jachien ogolo gik mang'eny photocopy.
Tena shetani ametoa mfano mingi.
Nyaka warruok miluongo ni en go mar photocopy.
Hata hii wokovu unayoita kunayo mfano.
Nyaka Roho Maler bende en go mar photocopy.
Hata Roho Mtakatifu pia kunayo mfano.
Chuo dhumgo to mon dhumgo.
Wanawake wananena, wanaume wananena.
Makmana ni gima Roho kod warruok nyago.
Lakini kile mazao sasa ya hiyo roho na wokovu,
Kanyo ma koro ne wuon warruok owache ni ibiro ne kod olemo manyago.
hapo ndio sasa wokovu ikasema itaonekana kwa mazao yake.
Koro chunguza ne mari.
Chunguza yako.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To mawuotho go ni, ento en mar ng'a?
Unayetembea nayo ni gani?
En namba adi?
Namba ngapi?
Yesu opaki.
Amina.
To tera kanye?
Ninanipeleka wapi?
Nikech wuon ngima okawo ngima mabor.
Mwenye uzima kaiweka mbali.
Apako jatelo.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ong'awe mabor.
Imeiwekwa mbali.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Onge ng'ama nyalo chulo nengo ne owadgi.
Hakuna mtu atalipia gharama mwenzake.
Onge ng'ama nyalo chulo nengo ne nyamin gi kata ne min gi.
Hakuna yule atalipia mwenzake gharama dadake ama ndugu yake.
Omiyo okinyi masani, awinjo ka Roho Maler miya wach matin.
Asubuhi sasa nasikia Roho Mtakatifu ananiambia jambo kidogo
Yesu opaki. Madwaro mondo mi aparni.
ambayo nataka nikukumbushe.
Yesu opaki. Mana wach matin, injili biro toka.
Ni neno tu ndogo, injili inakuja nyuma yangu.
Injili oseidho wuoyi mahero.
Injili imepanda kijana nayempenda.
Yesu opaki. Obiro go kamoro nikech onego war ji.
Atapiga mahali imebaki, watu wanafaa kuokoka.
Yesu opaki. Bende kanisa kama ochoponi,
Mahali imefika,
nyaka wawe kuom warruok modhi.
tuongee tu kwa wokovu ambaye imeingia kwa undani.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Nikech asachi biro dong' asacha.
Kwa sababu hasara yako itakuwa kama yako kama wokovu haijatengenezwa.
Ka warruok ok obedo warruok. Kendo nafwenyo ni nyiero duong'.
Na niligundua kwa kicheko ni kikubwa.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Gima ni tugo kaka no.
Unachochezea hicho ilishaonekana kwa kamera.
Noseneni e kamera. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata kaka ipuonjori noneni kipako ka.
Hata usipofundisha lakini ulionekana ukisifu hapa.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Kendo nyaka piny ruodh mudho.
Hata ufalme wa giza walishakupiga picha, wakakutazama, wakatengeneza hukumu na mapepo ya kwenu,
Nosegoyi picha. Boneni. Boloso bura gi jochiende madalau. Mag gunda mag kwere ma tikgi notwi lwar.
ya mahame ya mababu ambayo waliota mvi,
Manoyang'o gik moko kawacho ni warruok onge.
ambao waliongea mambo wakasema hakuna wokovu.
Haleluya.
Haleluya.
Koro kata kopo ni ibalori,
Hata kama unaona unakwepa kwepa,
nyiero duong' nikech ibiro goli to noseneni e kamera.
kicheko ni kikubwa kwa sababu utatolewa, ulionekana kwa kamera.
Koro eka chien bende rach.
Sasa nyuma ndiko kubaya.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Nikech wan kod joma ogolo thol mabor.
Kwa sababu tuko na wale wametoka mbali, tuko na wale wametoa kijiti kwa umbali.
Jakwath wan gi joma okawo kedi mabor. Inwang'o ka ng'ama uchungo e line kaka wan kod jayalo ni.
Unaona yule tulisimama naye jinsi tunavyo kama mhubiri, yeye yuko laini moja na yeye yuko wa sita,
En lane 1, an lane 6. Ng'ato osekelo ne thol oluoro.
na mwingine ameshamletea kamba yozunguka.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Enti osemako.
Yeye ashashika kijiti chake, mimi ndio narudi kufuata yangu nyuma.
An to koro eka adok kawo mara chien. Wadwa gowo kamoro achiel.
Tunataka kutua mahali pamoja.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Nitie ng'ama ogolo kedi mabor.
Kuna yule ametoa kijiti kwa umbali.
Agone Yesu erokamano.
Amina.
Makata na nyithindo mineno ka puonjore tich gi.
Hata watoto wanajifunza kazi.
Oromo kod nyathi okuyu moro ma en odongo to osemiye plot.
Yeye amepata Mkikuyu mwingine, amekutana naye ashapatiwa ploti.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Akaunti noseyawni mipuonjego.
Akaunti yake ilishafunguliwa kitambo, anafundishwa.
To en kobiro, odwa chako ka kwargi.
Lakini yeye kuja anaanza kwa babu yake.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Kwargi ochike kondo.
Wewe babu yake
Baba gidwa oche mar dhiwuon.
baba yake anataka kiatu.
Owadgi onge ot odwa gedoni.
Ndugu yake hana nyumba, anataka kujenga.
Pok ochopo kuom min gi.
Hajafika kwa mama yake.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Pok odonjo e familia ma ya ndani modwa konyo.
Hajafika kwa familia, anataka kusaidia.
Haleluya. Pok odonjo e misene.
Haleluya. Hajaingia kwa misingi yake.
Mare pod owe kando nyakwar diny.
Yeye bado ameacha kando binti bado.
Oomo kedi mabor kama ne kwere oweyo.
Amechukua kijiti mbali kuliko achwa na babu yake.
Kwayo tino sana jatelo.
Fungie sana kiongozi.
Koro kinwang'o koywayo kaka ng'ama no plot onwang'o kosendike nyinge ywayo.
Sasa unaona anaomba kama yule ambaye amepata ploti ishaandikwa jina lake venye anaomba.
Gone Yesu kamano.
Bwana asifiwe.
Sama itimo neno, Nyasachwa nyalo.
Wakati wanashuhudia, Mungu wetu anaweza.
Nyasachwa to nyalo.
Mungu wetu anaweza.
To an kaka wuod Owange, Yesu paki.
Lakini kama mimi mwana wangu, Bwana asifiwe.
Akwano higni 20 warruok.
Nahesabu miaka 20 kwa wokovu.
An gang'o mosetimona?
Mimi ashanitendea nini?
Haleluya!
Haleluya.
An ang'o mok anyal wuoyo kokete mesa?
Mimi nitasema nini wakiweka kwa meza?
Nikech pod adhi mabor.
Bado naenda umbali.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Nochopo kamoro ba wacho jakwath.
Imefika mahali nikasema, mchungaji, mimi hata hakuna mtu nishafundisha.
An kata ng'ama asepuonjo maonge. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Kaneno kosiepna moro nyathine dhi e college.
Nikiona rafiki yangu mwingine mtoto wake anaenda chuo kikuu, imekanyaga pesa mingi.
Onyono pesa modhawo. Awacho ni anto kara kaka ng'ama asepuonjo maonge.
Nikasema mimi hata mtu wa kumfundisha hakuna.
Lweny koro eka duong' mbele.
Vita ndio kubwa mbele.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Neno to nowatimo.
Ushuhuda nimefanya mpaka tukadhihaki mbele yao.
Bonowathia ni wigi. Apako Nyasaye.
Na sifu Jehova.
Bonoseketwa e red card.
Tukawekwa kwa red card.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Emomiyo niwinjo chieng' kaka jayalo wacho.
Nisikia mhubiri akisema
Ng'ama owar ka gimoro otimore,
aliyokoka kitu kimfanya, hata kitenda kitu kidogo,
kata kotimo gimoro matin, gino landre mohingo ng'ama timo wang'ino kendo notimo.
hiyo kitu inatangazika kushinda kila ambayo mtu anafanya.
Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu, kwa sababu tuliingiza shingo yetu kwa kamba.
Nikech nowarwa kuom itwa itow. Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Emomiyo warruok kane owach ne en gari manyien milogo jowasigu.
Wokovu anasema kama ni gari mpya ambayo unafuata naye adui,
Milogo mbese mane odhi omala.
ambaye unafuatana marika ambao walikushinda,
To kar onego wanon kuom warruok.
inafaa tunaone kwa wokovu.
Agone Yesu erokamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama ochopo ni wabiro dong' gi lwetwa lilo.
Mahali imefikia tutabaki mikono mitupu kama hakuna wokovu, kama wokovu imetuacha.
Ka warruok onge, warruok oweyowa. Agone Yesu erokamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Joma ibiro ywak biro bedo mang'eny.
Watakao ulio watakuwa wengi,
Joma ywak ochomo kod warruok.
wala ambao kilio imewaelekeza na wokovu.
Mano otweyo tamba bowe pamsi miwuothogo machuo lowo.
Walifunga kitambaa wakaacha pamsi ambayo inadunga muda udongo.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Miwe wuoche ma kiwuothogo to wiye chuo lowo ni kuk kuk.
Uliacha kiatu ambao ukitembea inadunga inadunga.
Iwe liero gik moko iti.
Umeacha kuning'iniza kitu masikioni, ndipo umeambulia patupu.
Koro eka igo yamo. Warruok ma dhano timo e neno ma dhano kawe gik mabeyo.
Na wokovu ambao watu wanashuhudia na wanachukua vitu mema.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Kuom ng'wono mane omiya naguro mise.
Kwa neema aliyonipea nilitengeneza msingi.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
To kawuono wan gi mise achiel
Na leo tuko na msingi mmoja ya wokovu.
mar warruok. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Mokwongo en warruok.
Kwanza ni wokovu, ya pili ni wokovu, ya tatu ni wokovu.
Namba ariyo en warruok. Namba adek en warruok. Kak warruok to onge.
Kama si wokovu hamna.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Mano e tekowa.
Hiyo ndio nguvu yetu.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Mano e tekowa.
Hiyo ndio nguvu yetu.
Wek dwaro gik moko oko mar warruok.
Wacha kutafuta vitu nje ya wokovu.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ibiro go yamo.
Utambulia patupu.
Kendo ndiki ni Nyasaye ok winj alam jaricho.
Imeandikwa, Mungu wetu asikii maombi ya mwenye dhambi.
Kata ikog duoni dinre.
Hata upaze sauti izibike.
Ka warruok nyap onge gima ibiro nwang'o.
Kama wokovu ni ulegevu, hautapokea chochote.
Agone Yesu erokamano.
Bwana Yesu asifiwe.
We adonjo e ndiko.
Acha niingie kwa agano.
Mondo awach wach matin ma Nyasaye winjo ka miya.
Niseme jambo chache ambaye Mungu ananipea.
Abiro weyo pap ni injili ibiro yal.
Nitaacha kiwanja kwa injili ihubiriwe.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Nikech wato bende waonge kod gikwa te.
Kwa sababu sisi tutatembea na vitu zetu zote.
Haleluya.
Amina.
Nowarwa nogolwa.
Tuliokolewa tukatolewa.
Gima mondo wach jakwath dak tamwa.
Ili kitu ya kusema nashindi mchungaji.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye biro tiyo.
Mungu atatenda jinsi anataka kutenda.
Kaka odwa mondo mi oti. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Jal man kae.
Huyu ambaye yuko hapa, yeye hawekewi mpaka.
Mano ok ketne baria. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
En onge baria.
Yeye hana mpaka.
Ka wiye otimo mudho.
Kama Amina.
Obiro biro.
Atakuja.
Haleluya.
Amina.
Amena.
Amina.
Biro biro.
Atakuja.
Ng'ama ditame biro bende onge.
Hakuna kumzuia kuja.
Buk mar Chakruok 12 wang'.
Mwanzo 12 mwanzoni.
Koro Jehova nowacho ni Abraham niya, "Ae pinyu kendo e kind libambau, e od wuoru, idhi e pinyno ma ananyisi."
Maka maka matin wabiro dhi.
Shikilia kidogo tuende.
Agoni Yesu erokamano.
Amina.
Awinjo ka Nyasaye miya message matin.
Nasikia Mungu ananipatia somo kidogo.
Wach mane owuoye kod Abraham Katera.
Neno ambalo aliongea na Abraham mwana wa Tera, mwanaume mwenye imani.
Dichuo ma wuon yie. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ma Nyasaye puoyo kaka wuon yie e piny mangima.
Mungu anampongeza kama mwenye imani dunia nzima.
Ajali mane en osiep Nyasaye.
Yule ambaye alikuwa ni rafiki wa Mungu.
Mane oyie mondo odong' nono to timo ne Nyasaye kaka Nyasaye dwaro.
Alikubali kubaki bure atendee Mungu jinsi Mungu atakavyo.
Abraham nowuotho aming'a.
Abraham alitembea sana.
Koonge kod gima nyalo time neno kaka ibet seche moko isewuotho.
Hakuwa na jambo lolote la kushuhudia jinsi wewe pia ushatembea.
To hie hie nogeno kuom Nyasaye.
Lakini kwa undani alitumaini Mungu.
Kendo nohero Nyasache.
Tena alipenda Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata mbese noyombe.
Hata kama marika walimwacha,
Noonge gi chuny mar chuki mar gombo gik masike ma jomoko nigo maonge go.
hakukuwa na moyo wa tamaa ya kutamani kila ambaye ana ambayo adui zake wako nayo.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Noyie rito kong'eyo jal ma en e nyime.
Alikubali kusubiri kwa sababu anajua aliye mbele yake.
Kata kaw higni 200.
Hata kama hana kitu miaka 2, lakini siku moja jambo litafika kamili.
To chieng' moro nyaka wachne nochop kare. Agoni Yesu erokamano.
Bwana Yesu asifiwe.
E wuodh warruok wan kod wuoth.
Safari mwendo wa wokovu tunayo mwendo.
Ji wuotho mopogore to ji nwang'o gik moko mopogore.
Watu wanatembea tofauti na wanatafuta vitu tofauti.
Ng'ato nyalo biro kawuono to nwang'o mare.
Na mtu anaweza kuja siku ya leo na anatafuta yake.
In inyalo wuotho aming'a to seche moko ikungo to pod ok iyudo.
Wewe unaweza tembea sana, saa zingine unaweka ila hujapata.
To mano omiyo nawinjo ka jawer owero.
Nilisikia mwimbaji akiimba.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ni kata tek kata yot to pod en ruoth.
Hata kama ni ngumu iwe ni rahisi, bado yu mfalme.
Agoni Yesu erokamano.
Amina.
Koth warruok chunye ok ol.
Mbegu ya wokovu yeye hachoki.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kendo koth warruok ok go yamo.
Mbegu ya wokovu haambuli patupu.
Kendo ok oyie chunje mawuoyo kod ng'ato manyalo kotho it ng'ato ni koro sani ok nyalre.
Hawezi kubali mioyo ambayo inanong'onezea mtu kwamba haiwezekani sasa hivi.
To mano omiyo Abraham nonwang'o tich mayot mar wuotho mbele Nyasaye ma Nyasache.
Ndio maana Abrahamu akawa na kazi rahisi ya kutembea mbele ya Mungu ambaye ni Mungu wake.
Koonge miya oseti to Sara bende oseti.
Hana mtoto, amezeeka na Sara pia amezeeka.
Agoni Yesu erokamano.
Bwana Yesu asifiwe.
E pinywa masani kineno ka dhako ok nyuol higni 2 kende ikendo.
Wala kwa ulimwengu wa sasa, kama mwanamke amemaliza tu miaka 2 bila kuzaa, mama mkwe kashaanza kuongea.
To dayo osechako wuoyo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To wuon miya bende osechako wuoyo.
Ya baba ya mtoto pia kashaanza kuongea.
Kopari ni mbesena yomba.
Anaanza kuanza kwa marika zangu ananiacha.
Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Min kanisa nyoro na mama oromo kod wach moro.
Mama kanisa jana, mama mwingine alikutana jana.
Onyuolo nyathine mokwongo to pok oneno sani koro dwe achiel.
Amezaa mtoto wa kwanza hajaonekana zaidi mwezi mmoja.
To kane koro tere Kikuyuni mondo odhi omeny wang'e to nwang'o ni en muofu.
Alipopalikwa pale Kikuyuni kuangalia macho akapata ni kipofu.
Dichuo nosendiko e kor ode koa e tich ni ka en muofu to idogo dalau.
Na mwanaume akaandika ukutani kama ni kipofu rudi naye kwenu.
Noting'e gi miche.
Alibebwa na mwanaye nje.
Out. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ka in e warruok, tinyalo neno gik ma jachien timo kaka sigana.
Kama uko kwa wokovu, unaona kwa yale ambayo shetani anayatenda kama hadithi.
To emomiyo nawacho ni ng'ama dado onego ywa didi.
Nilisema mwanamke nafaa vute mara ngapi?
Nikech nyiero pek kod warruok.
Kicheko ni kikubwa na wokovu.
Agoni Yesu erokamano.
Amina.
Koro ibiro nwang'o ka sani ji ni kod haraka mar romo kod gik moko.
Sasa hii watu wako na haraka ya kukutana na mambo.
Yesu opaki.
Amina.
Abraham noyie rito.
Abrahamu alikubali kusubiri.
Kara Nyasaye ne ni kode kod lengo.
Kumbe Mungu alikuwa na mpango.
Agoni Yesu erokamano.
Shukrani kwa Mungu.
To Jehova wuoyo kod Abraham.
Na Jehova akaongea na Abrahamu.
Ni Abraham wuod Tera,
Abrahamu mwana wa Tera, toka kwa nchi yenu, kati ya ukoo wenu, kati ya dada zako na ndugu zako.
ae pinyu, e kind anyuola, e kind nyimegeni goweteni. Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Ae pinyu.
Toka kwa nchi yenu.
Kisomo Muma manyien to wacho ni dar ia e pinyu.
Ukisoma Agano Jipya inakwambia ama uende kwa nchi yenu.
Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Okinyi adwa wuoyo kuom dar.
Asubuhi tutaongea kwa kuhama.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Ma ng'ato nyalo dargo.
Ambaye mtu anaweza kuhama nayo.
Haleluya.
Amina.
Okia kama odhiye.
Hakuna mtu anayohama asipojua mahali aendapo.
Kendo onge ng'ama dar ka onge kama owuokie.
Hakuna mtu anayehama asipojua mahali atokapo.
Apako Nyasaye.
Nasifu Jehova.
Wan kod dar tieng' diriyo.
Tuko na kuhama mara mbili.
Wan kod dar mar ringruok.
Tuko na kuhama ya kimwili.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kaka nawuok e dalawa, abiro manyo tich Nairobi.
Jinsi nilitoka kwetu, nimekuja kutafuta kazi Nairobi.
Mano mar ringruok.
Hiyo ni ya kimwili.
Wan kod ng'ama nowuok ogoyo dala.
Na tuko na yule alitoka kwenda kupiga boma.
Odar ka wuon gi.
Amehama kwa babake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Odhi e puothe.
Ameenda shambani mwake.
Obedo dar.
Amehama pia.
Mano dar mar ringruok.
Hiyo ni kuhama ya mwili.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro jayalo wan kod dar mar chuny.
Na tuko na kuhama ya moyo.
Haleluya.
Amina.
Matimore e bwo warruok kod Roho Maler.
Ambaye inatendeka kwa wokovu na Roho Mtakatifu.
Mano ema chanda mondo awuoye kodi.
Hiyo ndio nataka ninene nawe.
Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Nikech chuo tinde biro lemo.
Kwa sababu wanaume siku hizi wanakuja kuomba.
Ok odar kod chunye.
Hajahama na moyo wake.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
To wanwang'o ni ka Abraham ka Tera weche tek kuome.
Na nimepata kwa Abrahamu mwana wa Tera mambo ni magumu.
To Nyasaye onyise ni okuong idar mondi.
Na Mungu akamweleza kwamba hama kwanza.
Wach nonyisa niya, nitie gima Nyasaye ok nyal timo e kind oganda ma intie.
Hilo neno inanieleza kwamba kuna kitu Mungu hawezi fanya mahali ya umati uliko.
Adwa mondo mi iwinj kanyo.
Nataka usikie hapo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitie gima Nyasaye ok nyal timo ni kata isedware gaming'a.
Kuna kile Mungu hawezi kutendea hata umtafute sana.
Kapok ikawo hatua mondo mi Nyasaye ogoli e kind joma in go.
Kama hujachukua hatua, Mungu akutoe kwa watu ambayo uko nao.
Nikech ok ji duto midak go, miwuotho go, mitimogo gik moko te, gidwaro ni ber.
Sio watu wote unaishi nao, unakaa nao, unawafanyia vitu zote, wanakutendea wema.
Kendo jachien ma dalau kadwa goli warruok to dhi yudo ng'ama itiyogo.
Shetani wa kwenu akitaka kukutoa kwa wokovu atapanda yule ambaye unakaa naye.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Moro bende idho ng'ama ilemogo ma jalemo.
Na mwingine anapanda tu mshiriki mwenzako.
Ong'eyo ni kanyo opondo, ibiro temo go darubini to ok ibi yude.
Anajua hapa amejificha, utatafuta lakini hautapata.
Agone Nyasaye erokamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitie kod kama nong'e Abraham kaka dichuo maluwo.
Na kuna vile Abraham alijulikana kama mwanaume tasa.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
E kind joma nosemiye nying.
Kati ya wale walishampea jina na kupitia kwa mambo ambayo anapitia.
Kaluwore kod situation mokale. Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Situation ma ng'ato kale nyalo miyo nying ng'ato lokore.
Mambo ambayo mtu anapitia inaweza fanya jina la mtu libadilishwe mpaka atukanwe Mungu anayetembea naye.
Biyanyo Nyasaye mowuothogo. Agone Nyasaye erokamano.
Bwana asifiwe.
Nyasaye to neno Nyasach Israel.
Lakini Mungu yu Mungu wa Israeli.
Joma kia Nyasaye nyalo wuoyo.
Asiyejua Mungu anaweza ongea.
Pako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Kaka chi Ayubu nopenjo Ayubu ni rito gang'o?
Jinsi mke wa Ayubu kamuuliza Ayubu, wasubiri nini?
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Kanyo dwaro ng'ama focus ma nonyono warruok.
Akitaka yule ambaye ako na haraka basi konyaga wokovu.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ong'e ni kata idho go.
Anajua hata nikipanda mlima, lakini ni mlima yangu.
Mae to goda. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Godi ni ok aluongi nying jakwath.
Hii mlima siwezi ita mchungaji.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Mak mar jayalo.
Hii si ya mhubiri.
Maidho ni.
Hii ninayopanda, hii ni yangu.
Mae to mara. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
To gimomiyo obiro.
Lakini sababu ya kukuja, kuna wema pale nyuma.
Ber mi toke kocha. Kwa lwetino sana jatelo.
Pigia sana kiongozi.
Haleluya.
Haleluya.
Situation ma ng'ato kale
Mambo ambayo mtu anapitia
nyalo miyo miyi nying mopogore opogore.
inaweza fanya utozwe jina mbali mbali.
Kata ka in e gweng',
Hata kama uko kwa kijiji, wanaweza kwenda kuchota maji na jina yako.
inyalo dhi kulo gi nyingi. Agone Nyasaye erokamano.
Bwana asifiwe.
Gino ok en gima miyi mor.
Hiyo si ya kukufurahisha, ni kitu inakuaibisha.
En gima kuodo wiyi. Kendo sama oduogo ni ji owuoyo oduogo malit.
Na wakati naporudi unasikia jina yako inauma, ndio maana imekushinda.
Nikech wuok otami. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Kata en dala ema weyi dichuo.
Hata kama ni wanaume, imekushinda kushuhudia juu yake.
En gima otami timo neno. Haleluya.
Haleluya.
En gima kiparo wuon Sadi,
Ni kitu ukiwaza Baba Shadi,
iwinjo ka chir mari mar dichuo ema rumo.
unasikia ujasiri wako wa kiwanaume inaisha.
Haleluya.
Haleluya.
Koro ka giwuoyo ka gi exaggerate e.
Sasa ndio wanaongea wakiongea juu yake.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye nodagi mano.
Lakini Mungu alikataa hilo.
Owacho ne Abraham ka Tera ni winjo.
Akamweleza Abrahamu mwana wa Tera, wasikia, hama kwa nchi yenu.
Dar ia e pinyu. Agono Nyasaye erokamano.
Bwana asifiwe.
Ia e kind libamba.
Uone kati ya ukoo na wale walikuanzisha jina, wanayekujua kama tasa, hata wale walitusi Sara, uogopio.
Gi joma nochake nying. Gi joma ong'eyi kaka luth. Gi joma noseyanyo Sara. Ondoka kwanza. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Da.
Hama.
Kawuono wan kod joma dwaro warruok.
Leo tuko na wale.
Wanatafuta wokovu.
To yie warruok to ok berne.
Wokovu amekubali ni mzuri, lakini vitu za wokovu ndiye anahitaji.
Gik warruok emodwaro. Yesu paki.
Amina.
Kendo kata kane obiro lemo, to chunye to nonyise ni kaka nongo gima dwaro winjo gibedo ka lemgo.
Hata kama alikuja kuomba na hata moyo wake kumwambia nikipata ninachotaka sitaomba.
En ga gari mamor madhi.
Yeye ni gari ambayo inanguruma na kwenda.
Apako Nyasaye.
Asifu Jehova.
Ibrahim oyie rito.
Ibrahimu amekubali kusubiri.
Nyaka ochopo chieng' ma koro Nyasaye ogolo direction.
Imefika wakati Mungu akatoa direction.
Agono sana erokamano.
Nashukuru sana.
Jachien ma kidwa miyi gino to nyisi ga ni bed kod haraka.
Shetani ambaye hataki upokee kizuri anakuambia kana haraka.
Kata kane giwacho ni pong' Nyasaye ok reg mos.
Hata kama walisema kisiagi ya Mungu inawaka inasaga polepole.
Samoro bende wanyalo support ni pong' Nyasaye rego mos.
Na saa zingine tunasema mashini ya Mungu inasaga polepole.
Kaluwore kod wach ma ng'ato kale.
Kupitiana na mambo ambayo mtu anapitia.
Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Nikech wan kod joma noomo kedi mabor.
Tuko na wale walichukua kijiti kwa umbali.
Agone Yesu erokamano.
Amina.
Joma no gichung' osedhi mag giluoro.
Wale walisimama nao washasimchukuliwa na kukimbia.
En ng'ama kelo ne mare pod opodho kona kocha dok oomo.
Lakini yule ambaye alikuwa anamletea bado ameanguka na anarudi kuchukua.
Onge kaka didhi tol kionge kod kedi.
Hauwezi fika kwa kamba kama huna kijiti.
Chuni ni nyaka iring ioma kata higni oseluoro.
Inakulazimisha kurudi kuchukua hata kama iliachwa nyuma.
Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu Kristo.
Mago weche moko manyalo miyo ng'ato pi wang' chwer kod warruok.
Hayo ni mambo inaweza fanya machozi ya mtu inatoka.
Kocha warruok mofuo wach Nyasaye kende matalonyo.
Wakizaliwa muokovu.
Agone Yesu erokamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Awuoyo dar mar chuny.
Ninaongea kwa kuama ya roho.
E biro to ni biro.
Kukuja ulikuja.
Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Ni iting'o ang'o kibiro?
Ulibeba nini ulipokuja?
Kose ni idar kaka jaduong' mating'o le?
Ama ulihama jinsi mzee anayehama kubeba shoka?
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Jomoko nodar gi timbe mane ok gitimo kocha.
Wengine walihama kwa sababu matendo waliyotenda kule.
Oduogo chakwa go hema koni.
Merudi kuchafua nayo hema hapa.
Ang'o miyo awacho ni Paulo nowacho?
Nilisema Paulo akasema, shukrani kwa sana.
Agone sana erokamano. Onge mise moro mopogore kod marwa mane wanwang'o.
Hakuna msingi yengine tofauti na yetu tuliyopokea.
Agone sana jatelo erokamano.
Shukrani kwa sana kiongozi.
Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Nawinjo ka jakwath puonjo.
Nisikia mchungaji akifundisha.
To nowacho ni moro nyalo timi.
Alisema kitu inaweza kutenda.
Itemie gi jo power.
Ujaribu na watu wa power.
Power kanyo ok nyalre.
Hapo kwa power haiwezekani.
Idonj kode e roho.
Umeingia kwa roho, nimekwama tu.
Ineno kokwama kwama. Wacho ni koro adhi ka jolejo jok maneno.
Nimeenda kwa Jolejo na hona.
Idonjo ka jolejo bende onge.
Nimeingia kwa Jelejo hakuna.
Kapok odar kuom chunyi.
Kama hajaama kwa moyo.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Bidar e remo mar richo mar dala mar kwar.
Ukatoka ukaama kwa mababu ya madamu ya babu.
Kama nonyuoli manoyiki e biechi.
Mahali ulizaliwa na kondo lako likazikwa hapo.
Kanye ema wach nitie.
Hapo ndio neno liko.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Emomiyo Yesu nowacho ni jogi ohera mana kod dhoggi.
Yesu akasema hao wananipenda na mdomo tu, lakini moyo wako uko mbali.
To chunygi to bor. Ang'o momiyo chunygi bor?
Kwa nini moyo uko mbali?
Warruok yie yie to kodwa.
Wokovu hahitaji, ila anataka vitu za wokovu zimtendee.
Lakini odwaro ni warruogno mondo otine. Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
To misewa mane wanwang'o.
Na msingi yetu tulipata, alisema mtu anaokolewa, anaponywa, anajazwa na Roho Mtakatifu.
No en ni ng'ato iwaro, tichange, tipong'e gi Roho Maler. To Roho Maler teka nyalo jachien mane otiyo.
Roho Mtakatifu inateka nyara shetani ambaye alikuwa anamtenda.
Ng'ano mane ng'ama odar complete.
Huyo ndiye aliyehama kwa ukamilifu.
Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Ok ng'ama odar nyaka konchiel.
Sio yule amehama upande mmoja.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Ok ng'ama odar nyaka konchiel.
Si amehama upande mmoja.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Nyaka idar kod chunyi.
Hama na moyo wako.
Ang'o midwa dar kiweyo?
Ni nini unataka kuhama ukiacha?
Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Mirima kod chuny makethore.
Hasira na moyo wa kuharibika ile ulikuwa nayo kule kwenu, ukirudi kwa Mungu wetu hapa, shukrani kwa Yesu, utaama uiache.
Mano in go e dalau kocha. Kiduogo ka Nyasachwa koni. Agone Yesu erokamano. Nyaka idar miweye. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Chuny matin mar kuno.
Moyo mdogo wa kukasirika ambao unasiria mwanaume chakula.
Mikuno go dichuo chiemo. Agone Yesu erokamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Mano nyiso ni warruok ni ikuno e chiemo.
Nani anakuambia wokovu wetu mtu anazira chakula?
Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Ne dhako tedo to kosetedo to okawo chiemo oketo e mesa to odok e pasia.
Ati mtu mwanamke yuwapika chakula yuweka kwa meza na yuwarudi kwa pazia.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Wan kod moko ma kata koro wuogo matin.
Tukana wengine hata ukiongea nao kidogo, makosa yake umepata nayo.
Mana kuom makosa ne minwang'e go. Nikech ing'e ni warruok, Yesu paki.
Unajua wokovu. Bwana asifiwe.
Bende ok uketh chia mar dichuo.
Na huwezi leta vitu ya mwanaume.
Ting' badi iwach na amena.
Inua mikono yako, sema amina.
Dichuo en dichuo.
Mwanaume ni mwanaume, alichaguliwa kwamba yeye ndio mpa, lazima aelekeze nyumba yake.
Noseyiene ne nie steering. Nyaka ochik ode. Apako Nyasaye.
Nasifu Jehova.
Koro kawuono gin kod chunje moko Collins Omala.
Wako na mioyo
Gimomiyo nyaka idar.
Ni kwa nini uhame?
Mago no ok wanwang' e hema.
Hizi hatukupata kwa hema.
Ting' badi malo iwach na amena.
Inua mkono wako sema amina.
Mano ok marwa.
Hiyo si yetu.
Ayo sabaki.
Bwana asifiwe.
Mano wakia timo nene.
Hatujui kushuhudia.
Haleluya.
Amina.
Mano ok marwa.
Hiyo si yetu.
Jehova nyisa Abraham.
Jehova anamwambia Abraham, ama kwa nchi yenu.
Darie e pinyu. Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Kata mano nitie chunje matindo.
Pale kuna mioyo ya kidogo ndogo.
Koni nwanwang'o chuny marom kod nam.
Hapa tulipata moyo kama bahari.
Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Kendo nowachnwa ka wadonjo ni bed kaka dasta miywe e tielo.
Tena tuliambiwa tukiingia utakuwa kama dustbin ambayo unapangusia miguu.
Haleluya.
Haleluya.
Kawuono wan kod stamp ma kinyalo tielo kuome Salome.
Leo tuko na panguza miguu kwake Salome.
Agoni Yesu erokamano. Haleluya. Donge owacho ni bed gi chuny malach
Amesema kuwa na moyo wa upana.
machalo kaka nam mirite gik maricho.
Unafanana kama bahari. Inawekewa mambo mabaya.
Nam oting'o gik motho e iye.
Bahari imebeba vitu mingi.
Nam oting'o rembe motho e iye.
Imebeba wanyama ambao wamekufa ndani.
Kose rawo motho e nam iyiko kure?
Na wale wamekufa kwa bahari wanazikwa wapi?
Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Koro dar nogolowa kocha.
Kuhama ilitutoa kule, tukawa wanadamu wa hivyo.
Momiyo wabedo koro dhano adhana. Nokawo kit Kristo.
Amechukua utu wa Kristo.
Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Kata ilemo, kata idhum, ka ok idar, kod chunyi maricho weyi.
Hata ukiomba, hata ukinena bila kuhama, na moyo wako na dhambi kakutoka.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata nwanwang'o ni richo mane ema nyuolo tho.
Tulipata kwamba dhambi hiyo ndio inazaa kifo.
Pako Nyasaye.
Na sifu Jehova.
Nyaka idar ia e richo.
Ama toka dhambini.
Nyaka idar ia e richo.
Ama toka dhambini.
Kata richo mitni.
Hata kama waipenda dhambi.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Kanisa emomiyo awacho niya, chopo sama koro nyaka tim atima msako.
Ndio maana nimesema inafaa sasa tufanye msako.
Agone Yesu erokamano. Nyaboro. Nyaka tim msako.
Na boro tutafanya msako.
Ka polisi ok otimo msako, doyud kama ichoke kang'e gweng'.
Polisi asipofanya msako atapata mahali wanapiga chang'aa.
Agone Yesu erokamano. To donge ji nikod timbegi.
Watu wako na matendo yao.
Agone Yesu erokamano. Kendo ng'ato onego ler malong'o.
Inafaa mtu aeleze vizuri.
Ni jodalawa.
Wenzetu, mimi hii kitu inanisumbua.
Anto gino ni chanda. Mane marwa ne wanwang'o.
Hii wokovu tulipata.
Nyoro nawinjo ka Collins Omala gipuonjore gi Geoffrey.
Nilisikia kweli Somara wakajifunza na Geoffrey.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Ni ng'ato nyalo neno ni koro osepako, osewuotho aming'a.
Mtu anaona ameshasifu, ametembea sana.
Koro mondo mi otok e lela gima chande tame.
Ili kusema anachokimsumbua ni ngumu.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Gino nyalo tame toko nikech ofeel ni chunye osedhi mabor.
Hiyo kitu inaweza mshinda kusema kwa sababu anajisikia moyo umeenda mbali.
Nawinjo komala penjo Geoffrey niya, ere faida mar pando giri machandi madhi chamo ngima to iwuotho aming'a to kidhi icham ngima.
Nilisikia Omara akiuliza Geoffrey kama faida gani ya kuficha kinachokusumbua na uendi kurithi ufalme wa mbingu?
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Mano ema joma ipako ba wacho ni ngima no ong'aw mabor.
Na hiyo inafikisha kwa wimbo ambao umesema uzima imewekwa mbali.
Koro wabende nyaka wang'awe mabor.
Inafaa tuiweke kwa umbali.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Muma moro wacho ni gimodhi matut.
Agano inasema kinachoenda kwa undani, nani ataigundua?
Ng'ano mane fwenye? Nyaka ifwenye, nyaka idhi matut in be.
Hautagundua usipoingia kwa undani nawe.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kane waneno ka mtoka odonjo i nam Mombasa gi nyathi min gi iye.
Tulipoona gari limeingia Mombasa na mama na mtoto ndani yake.
Ng'ama nowito no ok ochung' oko eka gari oluwo lowo.
Na nani alitupa gari ndio akarudi kusimama nje?
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nokel jopigamizi.
Waliletwa piga mbizi,
Bagidonjo bagidhi matut.
wakaingia kwa undani ya bahari.
Kama gari nodonje matut cha.
Mahali gari iliingia kwa undani,
Nyaka igol gari no kaka ichopo kama entie.
hawakutoa gari wasipofika mahali iko.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Ni ok odhi matut, wabe wabiro dhi ne matut.
Ikiingia kwa undani, tunaenda kwa undani.
Haleluya.
Haleluya.
Kosekel jomoko oting'o gik mamiyo jokwedhe yembe.
Unajua wengine wamebeba vitu ambao wanapatia wachungaji mpe.
Jomoko oting're mapek e iye ka.
Wengine wamejibeba kwa uzito.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Jomoko biro gi chunje mag Illuminati.
Wanakuja na mia za Illuminati.
Maseni ipidho kuom ji kanisni moko oko kocha.
Sasa hivi wanajiweka tu kwa watu kwa makanisa huko nje.
Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Chunje go ochomo mana ka kwath ma gigo ochomo.
Hizo vitu inaelekeza tu mchungaji.
Samoro kodhi chonge ti otandore to wiye bedo nyaka gi mage.
Akienda kwa kupiga magoti anasahau mpaka yake.
Odwa lamo sani to kedo gi chunje mane ibirogo.
Anataka kupambana na mioyo ambayo ulikuja nayo.
Agone Nyasaye erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Emomiyo onge mise moro mwabiro yie.
Hakuna misingi tukayokubali.
Hiyo ndio iliwekwa kwa mbali.
Nyaka ng'ato kaw hatua modar kod chunye.
Chukua hatua na uhame na moyo wako.
Wach ni Nyasaye, kata chuny mar kuoth nosanda.
Akasema Mungu, hata roho ya usengenyaji inanisumbua.
Ago salute gokinyi.
Nimepiga saluti asubuhi, sitatembea na usengenyaji, na hata nikitoka hapa.
Ok awuok ka kod kuoth. Aweye kawuok ka. Agoni Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Kata ne wan gi chuny mar uchochezi.
Hata moyo uchochezi ya kuchochea watakatifu, piga fande Mungu, na hata asubuhi.
Machochea go joma ler. Asega afwende Nyasaye. Aweye gokinyi. Iyie mondo idar chunya.
Wewe ama moyo wako, nataka kuleta ufalme.
Adwa dhi chamo ngima. Nikech ngima ong'aw mabor.
Uzima umewekwa mbali, umewekwa mbali, umewekwa mbali.
Ong'aw mabor. Ong'aw mabor. Kendo kik iyie mondo jachien oidhi ka ndiga.
Tena usikubali shetani kupanda kama baskeli.
Agoni Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Aumna gi chuny achiel mar lamo Nyasaye.
Kuwa tuna moyo mmoja kuomba Mungu.
Koro Nyasaye ni kende in madwa neni.
Mungu peke yako nataka kuona, sina mtu.
Aonge kod ng'ato. Kane osekete chanda, onge ng'ama nochangona.
Kama usana adui ananisumbua, hakuna mtu aliniponya.
Thuolo moro, nawinjo ka jayalo moro penjo ni ketho ga warruok ni.
Wakati mwingine nilisikia mhubiri akiuliza, unaharibu wokovu.
Chieng' ma chieng' sani odonjo kidhi leba.
Siku moja ikiingia ukienda leba, nani utaingia naye kwa leba?
Ng'ano mibiro donjo go i leba? Ng'ama iketho go warruok no?
Nani unaharibu naye wokovu?
Ng'ano ok adidonjgo.
Huyo utaingia naye.
Kata daktari gerie sawasawa.
Hata daktari ni mkali hapo kweli kweli, hata mume wako aingie hapo.
Kata dichuo ok donj kanyo. Haleluya.
Haleluya!
Thuolo moro sister moro penja.
Pengine sister akaniuliza,
Mama, unataka kuingia hapo uone mama wangu uchi?
unataka kuingia uone mamako uchi?
Nafwenyo ni kata dichuo mane omiyi to kidonjo kidhi nyuol.
Hata mwanaume alikupa mimba wengine ukaenda kuzaa.
Yesu paki.
Bwana sifiwe.
Odong' gi ng'ato kende.
Anabaki peke yake.
Kare kochopo kar warruok.
Ikifika wokovu, Paulo anasema tengeneza wokovu na uoga na mshtuko.
Paulo wacho, losuru warruok maru gi luoro kod kibaji. Agoni Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Nikech mano e kinga.
Hiyo ndio kinga.
Mano e kinga mane wayudo.
Hiyo ndio kinga tulipata.
Mano e amuonya mane wanwang'o.
Hiyo ni mtebe tulipata.
Agoni Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Iwinjo?
Unasikia?
Ng'ato nyaka dar.
Mtu lazima ahame.
Jehova wuoyo gi Abraham kata kone ni dar ia e kind oweteni.
Yehova anaongea Abrahamu na Tera. Anasema hama kwa wakati wenu, toka kwa watu wenu, toka kwa wanayekupenda, hata walikupea chakula, hata walikusifu, lazima uame.
Ia e kind jou. Ia e kind jomoheri. Kata no gimiyi chiemo. Kata no gipaki. Bro chuno mondo mi idar. Iwinjo?
Unasikia?
Dar to ni dar.
Kuhama ulihama.
To mtekre ni to a kanye?
Na udhaifu imetoka wapi?
Nikech marwa waro to chango.
Yetu inaokoa na kuponya.
Marwa waro to chango.
Yetu inaokoa na kuponya.
To mtekre motamre e odni.
Udhaifu imekataa hapa.
Koso ikia ni jachien be ng'ama riek?
Haujui shetani mwenye hekima.
Donge oketi ma kochopo thuolo ma dichuo dwa chamo osara to miyo nyaka bed matuo.
Amekuweka wakati mwanamume amepata mshahara lazima uwe mgonjwa.
Ipogo osara kod daktari diere.
Unagawa mshahara wako na daktari katikati.
Modong' ichako kibaro kod landlord diere.
Iliyebaki unagawa na mwenye nyumba katikati.
Bato modong' tibaro gi jogowi mane iolo kor dwe diere.
Iliyebaki unapatia wenye deni unao katikati.
Ichwe dong' kata gima inyalo tero gigo Nyasaye erokamano onge.
Unabaki hata kuna kitu ya kushukuru naye Mungu.
Mano be jachien ong'eyo.
Ndiyo shetani anajua.
Ema penjo niya, to ni dar.
Anauliza kwamba ulihama na udhaifu ilipita wapi?
To midekre nokalo kanye? Agoni Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Ng'at mano wanwang'o mangima.
Tulipata aliye hai.
Agoni Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu aliyeniponya mimi.
Mano ochanga an. Awuotho go ikoyo.
Kama wakati kwa baridi natembea na kwa moto, natembea usiku, mjasiri tena ni mzima kama shilingi.
Awuotho go iliet. Awuotho go otieno. Achir kendo ngima ka siling. Agoni Nyasaye erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Nyaka ng'ato dar.
Lazima uame.
Somna Muma, chakata kama.
Soma agano.
Kendo anatimi oganda maduong', kendo anagwedhi.
Ng'ama idwa timo oganda maduong'
Nani atatengeneza umati kubwa?
pok ogo kata nengo mar napkin.
Hajapiga hata gharama ya napkin.
Ne kaka Nyasaye chalo.
Na angalia venye Mungu ako.
Nyasaye neno go oganda maduong' ewi ng'ama pok onyuolo kata 100.
Mungu anaona umati mkubwa kwa yule ambaye hajazaa mtoto hata mmoja.
Jehova ogole gotieno.
Yehova amemtoa usiku, amepeleka ufuo wa bahari.
Otere e dho nam. To Nyasaye nyise ni winjo.
Yehova anamwambia unasikia?
Nyikwayi nobed kaka kuoyo.
Wajukuu wako watakuwa kama mchanga wa bahari.
Rang malo polo malo.
Angalia juu mbinguni, wengine watakuwa kama nyota ya mbinguni.
Moko nobed kaka sulwe ma e polo. Agoni Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Adwaro mondo mi ing'e niya, ni kuom warruok mane idonje, onge gima timore physically kapok otimore spiritually.
Nataka ufahamu kwamba kwa wokovu uliingia ndani, hakuna kitu inatendeka kiroho kama haijatendeka kwa mwili.
Agono sana erokamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Thuolo moro nyocha aloso gosiepna moro kama tiye.
Wakati mwingine nilingana rafiki yangu napotumika,
Ogona ni kara tim nang'o na aonge kod gari.
anasema Sijui nifanye nini, sina gari.
Akone ni bedo ni kod gari ok lich.
Nikamwambia kwamba gari si ajabu.
Onge ng'ama nyiewo gari kadhi golo pesa e bank kapok onyiewo gari gi e chunye.
Hakuna mtu ambaye anaweza kununua gari kutoa pesa kwa banki kama hajanunua roho yake.
Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Kata en ot ma ng'ato dwa gero, okuongo gere e chunye.
Hata kama ni nyumba anataka kujenga, anajenga moyoni, anaona imesimama vizuri, aone taa ya stima inawaka ndani yake.
Kochung' maber. One ka taya mar stima liel e bathe. Haleluya. Koro kodhi e hardware, to onyiewo gima noneno spiritually.
Haleluya! Ndipo anaenda hardware, ananunua kile ambayo aliona kiroho.
Haleluya.
Haleluya!
Nyaka ikuong idar in spirit.
Ama kwa kiroho, una ama kwa kiroho.
Ikuong idar spiritually. Agoni erokamano.
Bwana asifiwe.
Ondike Muma.
Imeandikwa kwa agano, tafuteni ufalme wa Bwana na yaliyo kamili ndani yake, yaliyobaki mtazidishiwa.
Dwaruru pinyruodh Nyasaye gi gik makare manie iye. To eka modong' timedo ameda. Ka ng'ato odar maber, gike biro luwe aluwa.
Mtu akiama vizuri, yale vitu yanamfuata.
Mano Jehova ndiko.
Vile Jehova ameandika, utabarikiwa ukitoka, utabarikiwa ukiingia, utabarikiwa uwanja mahali pa kazi, utabarikiwa hata kumwiko wako, hata watoto wako watabarikiwa, nyumba unakotoka.
Nogwedhi kiwuok, nogwedhi kidonjo, nogwedhi pawe, nogwedhi kuonde mag tich, nogwedhi nyaka olipo mar kuondi, nyaka nyithindi nobed jomogwedhi, nyaka i ot kama iaye. Ajal modar kuom spirit, owuotho ewi gweth lilo.
Yule ambaye anaishi kwa kiroho anatembea juu ya baraka tele, na Mungu amesema, Mungu ndiye amesema, Mungu afanana na mwanadamu.
To Nyasaye mowacho, Nyasaye mowacho, Nyasaye ok chal gi dhano. Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Iwinjo Abraham ka Tera, dar, ia e pinyu, e kind anyuola, e dier joma noseyanyi, ae mabor, ateri kar moro, man Jehova Nyasaye.
Unasikia Abraham Kotela, ama toka kwa nchi yenu, kati ya ukoo waliokutukana, ama mbali na kupeleka mahali, tafuta Jehova Mungu, mwambie Bwana kwamba Yesu, kama ulinileta hapa ndio kwangu.
Owach Nyasaye niya, Jehova kani isekela ka, mae koro e kara. Paki, kae ma koro adwa kawe gika, nyaka mane anyuol obetie, nyaka mane owach ni ok abi yudo.
Bwana asifiwe. Hapa nachukua vitu zangu, hata yale ukoo walikalia, kile ambao walisema sitapata, Jehova umeleta mahali pema, ambaye vitu zangu ziko, ambaye waganga na adui zangu wanataka kuona nikipokea vitu zangu.
Nyasaye ikela kama ber, kama gika nitie, ma jali wasika, ma gidwa nene kakawo gik madongo. No, ok ibi neno. To giwerega ni piny dwa nene.
Hautaona hiyo. Unaimba kwamba ulimwengu nataka kumuona.
Piny dwa nene e ang'o?
Ulimwengu nataka kuona kwa njia gani?
Agoni Yesu erokamano.
Amina.
Piny dwa neno gik mokelo Geoffrey.
Ulimwengu nataka kuona yale yameletwa Geoffrey.
Kane ok ging'e ni wuotho gi tiendi.
Kama ulikuwa unatembea na miguu, kesho wanaona pikipiki unakimbia naye.
To kiny gineno mana apiko ke ma koro iringo. Mano e gima piny dwaga neno.
Hilo ndio ulimwengu nataka kuona.
Kane ok gisewuoyo, nikech gindiki ga e tich.
Kama walishaongea, kwa sababu wanaenda naye kazini,
Kiny Nyasaye miyo in ibedo managing director.
Mungu anakutengeneza kwa
Koro indiko joma nowuoyoga kuomi.
unaongea kuandika wale waliongea juu yako.
Mano e piny mwadhigae.
Hiyo ndio ulimwengu tunaenda, hapo ndio tunaelekea.
Kanyo e mwachomoga. Koro Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu, kwa yule tunatumikia, anarudisha yale maadui amesema.
To jal mwatiyo nyime. Orivas ka gik mwasigu owacho. Haleluya.
Haleluya!
Olokoga hawo mar ji.
Anageuza bahati ya watu.
Okinyi obiro loko.
Asubuhi atabadilisha.
Koro Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Mako bi loko ni. Ang'o ma ditame loko?
Atibadilishe kwa nini? Nini nitamshinda kubadilisha?
Donge in ma pok iyie dar?
Wewe utakubali kuama, utakubali kuama na moyo ili Bwana akupake mara moja.
Pok iyie dar gi chunyi. Nyasaye owiri ni nyadichiel. Nawacho thuolo moro.
Niliwaambia saa zingine ya kwamba Mungu tunaomba, leo ni wakati wa mmoja mwingine, sio Mungu wa last time, wa mwisho.
Ni Nyasaye mwalamo. En God of another chance. Ok en Nyasaye mar last chance. Dhano nyalo wacho ni namiyi chance ni mogik.
Ndiye anakupatia muda wa mwisho, anakuambia nakupatia muda wa mwisho.
Dhano nyalo nyisi ni amiyi chance mogik. Wang'i kichako misbehave tariembi.
Daudi ukiharibu ninakufukuza.
Agoni Yesu erokamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Mano dhano mawuotho to wuoyo.
Hiyo ni mwanadamu anatembea na kuongea.
En bende okonyi to dhi lando ni babau nyathi cha.
Ye pia alisema hata babako.
Nanwang'o nyathini cha ka onge gimoro banyiewo ni.
Nilipata yule mtoto hana kitu nikamnunulia.
En kikirira kuome minwa nyalego.
Ye ukikubali kwake binti yetu Nyalego.
Dhano ng'ama lokore.
Mwanadamu anakubadilika.
Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
En kopi omiyi opportunity.
Yeye akukupatia nafasi, anasema nakupatia ya mwisho.
To onyisi ni amiyi mogik. Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
To jal mane nyime ka.
Lakini yule tuko mbele yake, yeye ndio kwa muda mwingine, jana leo mpaka milele.
En God of another chance. Jana na leo na milele. Agoni Yesu erokamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Mane nyoro.
Yeye ni jana, leo, mpaka mahali tunaenda.
Kawuono. Nyaka kama wadhiye cha. En ma pod ochung' e vita.
Yeye anasimama vitani, bado tutaleta.
Pod obiro kelo. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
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 Obiro kelo.
Ataleta.
Obiro kelo.
Ataleta
Nikech gik moko nie lwete.
vitu zote mikononi mwake.
Somna Muma.
Soma agano.
Kendo anagwedhi manamiyi duong', kendo inibed hawi, nagwedh jogo magwedhi kendo nagwedh jalo moguedhoi.
Agoni Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Ka ng'ato
Hivi 18 tunamaliza.
13 amor atieko. Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Kik ng'ato wuondi.
Mtu asikudanganye.
Nyaboro mane mit warruok.
Binti wa Bwana, hiyo ndio utamu wa wokovu.
Agone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Chieng' moro aromo gimoro momer.
Nimekutana mwingine amelewa.
Agone Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Odhi onindo na e dhoot ok odwa na yath.
Amelala kwa mlango, ataka nifungue.
Koni ni chung' agole aduoke kocha.
Nikamtoa nikamrudisha kule.
Okona ni sukuma ya mwisho.
Akasema ni sukuma ya mwisho.
Agone ni kata yeye ok inyal nego.
Akasema hii hata ukiwa huwezi ua.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ajal man gi ngimawa.
Yule ambako na maisha yetu sio mtu wa kubatiza.
En ng'ama batisa. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Kendo wach ni jachien no.
Mwambie shetani huyo, niko hapa kwa uwezo wangu.
An kae by right.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. An kae by right.
Niko hapa kwa uwezo.
Ok wasechi.
Hatubadiliki.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ok wasechi.
Hatusii.
Ajal ma wan go.
Yule tuko naye, yule ndio tuko naye, yule ni mwenye nguvu, ako na maisha yetu, yule ni super power.
Mano e ng'ama duong'. Mano super power. Jal man nigi ngimawa. Mano super power. Hallelujah.
Haleluya.
Kata no giwacho ang'o?
Utasema nini?
Biro dok negi.
Itawarudia.
Hallelujah.
Haleluya.
Biro dok.
Itawarudia.
Biro dok negi.
Itawarudia.
Many mana dar.
Tafuta tu kuama.
Dwar mondo idar gi chunyi.
Kama na moyo wako, mwambie Mungu, nilipofika nimeshaona kauli na moyo wangu, adui zangu wamenitesa, sasa nimeamua.
Kod Nyasaye kama ochopeni. Aseng'ado kauli gi chunya. Jowasigu osesanda. Koro taamua. Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Ok achak ami jakwadh chuny lit kendo.
Sitapatia mchungaji roho huzuni, sitasumbua mama kanisa tena, sitamumbua mhubiri tena.
Ok achak ami min kanisa chuny lit. Ok achak ami jayalo chuny lit. Chunya oamua nadwa wuotho.
Nimeamua nataka kutembea.
Gono sana erokamano.
Shukrani kwa sana.
Wacho.
Yasema
Mi Abraham nowacho ni Lut niya, Asayi, kik lalruok obedi kindwa kodi, kata kind jokwadhwa gi jokwathi, nimira wan owete.
Eh. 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 Agoni Yesu erokamano.
shukrani kwa Yesu.
Ting'na wiyi malo wa.
Inua mikono, kichwa chako juu, pungia Mungu hivi.
Fwanda lweti kama. Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Nitie gimomiyo ok wane wang' Nyasaye.
Kuna sababu ambayo hatuwezi ona macho ya Mungu.
Nitie gimomiyo walamo wik achiel, wik ariyo, dwe.
Tunaomba wiki moja, wiki mbili, mwezi, ya mazuri hayaji.
Gik mabeyo ok binwa. Nowadar marach.
Tuliama vibaya.
Abraham sama Nyasaye nowuoyogo.
Abrahamu wakati Mungu aliongea naye, aliongea na Abrahamu peke yake.
Nyasaye nowuoyo kod Abraham kende. Nyamigori ka Nyasaye owuoyo kodi, in ma Nyasaye wuoyo kodi, wek ywayo jabati.
Kama Mungu ameongea nawe, ni wewe ndio Mungu ameongea nawe, wacha kuleta mwenzio.
Abraham okawo Lut ma wuod owadgi, kara mano jachien madhi chiene.
Abrahamu akachukua Lutu ambaye ni mtoto ndugu yake, kumbe ni shetani ya kumpagawa.
Ka lweny nowuok, agoni Yesu erokamano.
Kama vita ilitoka. Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye ok bed Nyasaye.
Mungu hajakuwa Mungu.
Abraham penjo ni Nyasaye, mani iwacho nadare, ang'o ma kendo timore?
Ibrahimu uliza Mungu, ulisema niame, ni nini imetendeka?
Gik moko dhi mana kona kona.
Vita hayaendi kamili.
Kara dichuo nodar marach.
Kumbe mwanaume alihama vibaya.
Nitie gimoro